Watu wengi wa Mungu wanaogopa vitu ambavyo walishavishinda.
Most people of God, they are afraid of things which they've already overcome.
Ukiogopa kitu ambacho ulichokishinda kitakusumbua.
When you are afraid of something which you've already overcome it, it will trouble you.
Hello. Punga mkono juu, sema Yesu nipe neema.
Wave your hand and say, Jesus, give me grace.
Ndio Paulo alipoona wanasumbuka hawa, alipoona wanalialia ovyo hawa, alipoona hawajui nafasi waliopewa hawa, akasema ninawaombea Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo, macho ya mioyoni mwenu yatiwe nuru, yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na ubora aliyowaitia.
When Paul saw them, they were troubled. They were crying randomly. They did not even know the position that were given. He said, I am praying for you, the Lord of our God Jesus Christ, to give you the spirit of wisdom and of a revelation. The eyes of your, may they be enlightened. May they be enlightened for you to know the hope of his calling and how it is and the future which he have called you.
Amen.
Amen.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi, awape ninyi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua.
The Lord of our Jesus Christ to give you, for him to give you, the Lord, the Father of our Lord Jesus Christ, giving you the spirit of knowing you, know more of God, so that you may have peace.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
And that's how good will come to you.
Najua hilo andiko.
You know that scripture well.
Mshike jirani yako mwambie mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema, na ndivyo hela, na ndivyo vyeo, na ndivyo utajiri vitakavyokujia.
Hold your neighbor's hand and tell your neighbor, know more of God, so that you may have peace. And that's how good, and that's how money, and that's how titles, and that's how riches will come to you.
Takapokujia
Mshike tena mkono.
Hold your neighbor's hand.
Hiyo utaikuta Ayubu 22:21.
That you find from Job 22:21.
Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
na amani.
No more of God, so that you may have peace.
Wote tusome hapa mbele haya, 1 2 3. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo.
Sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Sema yatanijia, yatanikimbilia, vyeo vitanijia, sio mimi kuviendea,
Yatanijia. They'll come to me. Titles will come to me. Not me to chase them.
Yes.
yatanijia.
They will chase me.
Yes.
Mshike mkono yako, mwambie maneno hayo kinyume chake.
And tell your neighbor opposite of those words.
Mwambie tu,
Mjue sana shetani ili ukose amani, na ndivyo mabaya yatakavyokujia.
Mjue sana shetani ili ukose amani, na ndivyo mabaya yatakavyokujia.
mwambie yako ni mahesabu.
It's just calculation.
Mwambie ukikosea hesabu imekula kwako.
If you mistaken calculations, it will eat onto you.
Mwambie tena, mwambie haya mambo ni mahesabu.
If you miss the calculation, if you miss the calculation, it will eat on you, even if you are a victor.
Ukikosea mahesabu inakula kwako, hata kama wewe ni mshindi. Mjue sana nani
No more of who?
Mungu
ili uwe,
So that you may.
amani.
ndivyo mema.
That's how good.
Yeah.
Kinyume chake, mjue sana shetani ili ukose amani,
Opposite of it. No more of devil, so that you may
Amani.
na ndivyo mabaya, ndivyo madeni,
lack peace. That's how bad.
Yes.
ndivyo umaskini, ndivyo magonjwa yatakavyokuja.
That's how dead poverty. That's how diseases will come to you.
Amen.
Tafsiri nyingine, ndivyo mema yatakavyokukimbia.
That's how good will run away from you.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, ukipandishwa panda, ukihamishwa hama, ukiinuliwa inuka,
Hey, tell your neighbor, if you are shifted, be shifted. If they raise you, raise up. If they take you, if they prosper you, just be prosperous.
ukifanikishwa fanikiwa. Hello.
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 Hello. Know the truth.
Ukijua kweli, kweli itakuweka huru moyoni mwako.
When you know the truth, truth will set you free completely.
Nataka unielewe.
I want you to understand me.
Utatoka ndani hapa ukiwa huna tatizo lolote moyoni mwako,
You come out of here while you don't have any problem in your heart.
na tatizo lolote halitakuweza popote.
And any problem won't overcome you anywhere.
Amen.
Kinachokutesa sio hilo tatizo uliloliona,
What afflicts you is not the problem that you see.
ni tatizo uliolipa nafasi moyoni.
It's a problem which you have given it a chance in your heart.
Umehamishwa level, lakini moyo wako haujahama.
You are shifted from a level, but your heart is not yet shifted.
Biblia inasema Na Yesu, naye Master Yesu, Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe alishuka, alishuka akatuokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuchukua, akatuhamisha, akatembea na sisi, akatubeba, akatuhamisha, akatuhamisha, akatuketisha, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
The Bible says, and Jesus, and our Master, Jesus, Jesus himself, Jesus himself, he came down, and he saved us from the power of darkness. And he took us and shifted us, and he walked with us. He carried us, and he shifted us, and he shifted us, and he made us sit, and he seated us in the kingdom of his own beloved Son.
Sio atatuketisha, sio atatuhamisha, sio atatuhamisha.
It's not that he will make us sit, not that he will shift us, not that he will shift us.
Alituokoa akatuhamisha.
He have already saved us, and he shifted us.
Unabakije mahali ulipohamishwa?
Why do you remain in the place where you are already shifted?
Simama juu, ambie watu saba, ukihamishwa hama, ukihamishwa hama, ukiinulia inuka.
Stand and tell seven people, if they shift you, shift. If they lift you, be lifted.
Ukihamishwa hama.
When you are shifted,
Leo moyo wako unahama level,
your heart will shift levels today.
unahama level.
You are shifting to the levels.
Your heart, moyo wako, moyo wako unatoka kwenye magonjwa, unatoka kwenye umaskini, unatoka kwenye level ya chini.
Your heart, your heart is coming out of diseases. It's coming out of poverty. It's coming out from the lower level. It's coming out. Oh, come over, shut up. Hallelujah. Glory, glory, Jesus. I am shifting.
Yesu hakufanya kazi nusu, alikamilisha, akasema imekwisha.
Jesus. He did not work halfway. He completed the work. And he said, it is finished.
Kwa nini hujahama?
Why are you here?
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
My people are perishing for the lack of knowledge.
Mkikaa sio kwenye maombezi, kwenye mafundisho yangu, mtaifahamu kweli kwamba hapo sio level yako, hapo sio sehemu yako, hicho sio kiwango chako.
If you abide, not in intercessions, in my teachings, you will know the truth that here is not your level, that this is not your place, that is not your level.
Kifahamu kweli, na hiyo kweli itawahamisha
You will know the truth, and that truth will shift you
na kuwaweka huru.
and set you free.